Bana, inakuwaje mfuatiliaji wetu wa Kiswahili TV? Hopo uko poa bana, michili kinoma noma kuweza kutegea sikio, lakini pia kufuatilia chaneli yako pendwa ya Kiswahili TV. Sasa hii ni mara baada ya mechi iliyochezwa jana kati ya Young Africans pamoja na Al Hilal ambao waliweza kuwapiga magoli 2-0. Sasa mambo yamekuwa ni mengi, tetesi zimekuwa ni nyingi, watu wamekuwa wakiongelea kuhusiana na matokeo ya mechi hiyo ambayo ilichezwa siku ya jana baina ya timu hizo hapo mbili. Sasa mambo yamekuwa ni mengi, watu wamekuwa wakibishana na nini. Moja kati ya mtu ambaye amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram, post ambayo aliweza kuiposti ni Ndaro ambaye amefunguka kwamba kama kuna kitu chochote ambacho pengine wachezaji wa Young Africans wanafanyiwa waweze kufunguka, lakini pia kama kuna mambo ambayo pengine wanayafanya na wafanya wasiwe imara katika uchezaji, washindwe kuimarika, waweze kuyafunguka mambo hayo. So ameweza kufunguka mambo mengi kupitia hiyo video hapo ambayo nimekuwekea hapo, unaweza kuitazama namna ambavyo alikuwa akizungumza huku akiwataka wachezaji kuweza kufunguka, pengine kuna mambo ambayo wanafanyiwa ambayo hayako sawa, lakini pia kuweza waachane na mambo ya uvutaji wa shisha. So ni hayo maneno ambayo aliweza kuyaongea kupitia hiyo hapo video, unaweza kutazama hapo. Ndaro ameweza kufunguka kwa uchungu kweli kweli, inaonekana namna gani vipi, itakuwa ni mshabiki wa Young Africans. So ni kitu ambacho kimewaumiza sana mashabiki wengi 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 wa Young Africans kutokana na matokeo hayo hapo, wengine wakijilaumu huku wengine wakijikuta wafikia hatua ya kutopendezwa na wimbo wa Harmonize ambao aliimbia Young Africans Sports Club. Sasa jina langu ni Yasinta Daniel, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, lakini pia YouTube channel yetu ya Kiswahili TV. Kulike, kushare na kucomment, jambo la msingi zaidi, bila kusahau subscribe au bana.
Jamani, wachezaji kweni wa kweli, kama kuna vitu wanawafanyia huko viongozi sasa tujui, semeni. Unaona kabisa ni pira mgomo linalochezwa ni pira mgomo. Yaani kuna mgomo ndani yake. Mimi sijaikuona. Kama kuna vitu mnafanyiwa kwa wachezaji hatujui, semeni.
Yule sio Diarra ninayemjua.
Pili, wachezaji mimi nishagundua, punguzeni shisha. Tukienda maklabu wapi tunakutana mnakula shisha tu, shisha kila muda.
Unakutana na Baleke sijui Aziz Ki mashisha kibao.
Ndugu zangu, Tunapoelekea sasa hivi kila mtu
Aliyeelewa sifa ni Diarra.
awe kiongozi wa mwenzake.
Uendi kipa, unaona hamna beki hata mmoja, unakimbia mpaka katikati, wewe ni msenge.
Yaani tulipofikia kila shabiki wa Yanga awe kiongozi wa mwenzake. Ukimwona mchezaji anavuta shisha huko anakunywa vipombe nini? Chapa, chapa, mambo gani ya ajabu tunafanyana? Mambo Yanga hii unaifungaje? Ona.
Ya.